Hello, karibu tena katika chaneli yetu. Leo tumekuandalia video nyingine. Video hii inahusu majina ya wale wote ambao wametuma maombi katika nafasi za kazi zilizotangazwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa nafasi tatu, ambapo nafasi ya kwanza ilikuwa ni msimamizi mkuu wa uchaguzi katika kituo fulani, nafasi ya pili ilikuwa ni msimamizi msaidizi na nafasi ya tatu ilikuwa ni nafasi ya makarani. Hivyo leo tumekuletea update ambayo kwamba inakuonyesha PDF ama majina ya wale wote ambao wamepata nafasi ya kuitwa katika usaili. PDF yetu hapa inaonyesha majina yaliyoitwa kwenye usaili jimbo la Bukoba mjini. Kama tunavyoona hapo, tangazo limeanza na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Halmashauri ya Manispaa ya Bukoba, jimbo la Bukoba mjini. Kwa hiyo PDF hii itakuwa na majina ya wale wote ambao wameitwa katika usaili, lakini ni kwa jimbo la Bukoba mjini pekee. Sasa kama tunavyoona hapo, tangazo linajieleza, na baada ya maelezo mafupi ya tangazo naanza kuona listi ya majina. Majina haya inaonyesha kwa nafasi. Kama hapo kipengele A wamesema kwamba wasimamizi wa vituo vya kupiga kura na wasimamizi wasaidizi, majina yao ndio yameanza na kipengele A kama tunavyoona hapo kwenye picha yetu. Ndio kipengele A. Tangazo letu linaonyesha kata, linaonyesha jina la mwombaji, pia na ukumbi ambao atapaswa kufika kuweza kushiriki katika usaili huo. Tangazo pia linajieleza ni siku gani ambayo waombaji wote waliochaguliwa wanapaswa kufika katika ukumbi ambao wameelekezwa, ndipo ambapo usaili utafanyika. Sasa tangazo linasema kwamba waongozaji wapiga kura wanapaswa kufika kwenye usaili tarehe 5 mwezi wa 10 katika shule ya sekondari Ihungo kuanzia saa 1:30 asubuhi. Nadhani kama utakuwa makini basi utakuwa tumeenda sawa. Hapa inaeleza kwamba unapaswa kufika katika ukumbi upi na muda gani pamoja na tarehe gani. Hivyo kwa wale wote ambao majina yao yapo wanapaswa kuzingatia mahali ambapo ukumbi upo, tarehe pamoja na muda ili kuweza kufanikisha kusailiwa na kupata sifa ya kuchaguliwa kuweza kusimamia ama kuwa msimamizi mkuu ama msaidizi katika zoezi hili la kupiga kura ambalo litakwenda kufanyika Oktoba mwezi huu 29. Hivyo kwa wale ambao watahitaji update za halmashauri mbalimbali ama mikoa mbalimbali tofauti na hiyo manispaa ya Bukoba, basi watembelee katika comment, watakuta linki ya channel yetu ya WhatsApp ambayo kwamba wataweza kufollow hiyo channel na kupata update pale tu PDF zitakapokuwa zinaendelea kutangazwa. Hivyo nisisahau kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel yetu ili kuwa kwanza pale tutakapoendelea kutoa update kila siku zinazohusu majina mbalimbali ambayo ni kwa wale ambao walioitwa katika usaili na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.